Naibu kinara wa Jubilee Fred Matiang'i amekosoa kauli ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusu serikali ya Kenya na Tanzania kushirikiana kuwaadhibu wanaharakati vijana wanapopinga serikali. Matiang'i anasema Rais William Ruto alishindwa kulinda katiba kwa kutomrekebisha Rais Suluhu na kwamba kauli hizo zinafichua utawala wa kimabavu. Matiang'i alizungumza hayo katika hafla ya vijana wa chama cha Jubilee katika makao makuu ya chama hicho hapa Nairobi.
We have established ourselves and we hold respect around the world for who we are and how we engage with our young people. So if I was President Ruto, I would have used that particular opportunity to hoist up our credentials and educate the president of Tanzania on our attitude towards our young people, because our young people are the mainstay of our country today and tomorrow and always. So I can't sit in an audience where someone says that we punish our young people for expressing themselves. I mean, what's criminal about expressing yourself?
Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, sio asubuhi, mchana, maana amechelewa na yeye amekuja mchana. Tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina yao hao. Eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju. Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno demokrasi lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Demokrasi haina formula. Demokrasi ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku. Sisi kwetu tuna mila zetu na desturi zetu zinazokwenda na hiyo demokrasi. Kwa hiyo kwa namwambia mwenzangu, hebu tusimame mguu sawa kulinda hizi nchi zetu.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu nchini wamekashifu matamshi ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusu kuwachapa wanaharakati na vijana wa Gen Z wanaotetea demokrasia nchini Kenya na Tanzania. Wanaharakati hao wakisema kwamba Rais Suluhu anaeneza ukandamizaji Afrika Mashariki na kukiuka haki kufuatia matamshi yake, kama anavyotuarifu Melita Oletenges.
Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa.
Ni matamshi ambayo yamewakera wanaharakati wa kutetea haki za binadamu.
Hakutatuzuia sisi wananchi.
Shutuma zikizidi kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kueneza fikra wanazosema zimepitwa na wakati.
We are not threatened by your calls for transnational violence and brutal repression. Your appeal for the suspension of rule of law in East Africa.
Hearing open talk of torture and killings as a way to instill discipline shows that the stage is being set for more state violence ahead of the June 25th anniversary and the 2027 election.
Kwa kauli moja, wanaharakati hao wamesisitiza kwamba vitisho hivyo havitawatikisa katika kutetea haki za raia majirani, haswa baada ya jopo la uchunguzi nchini humo kufichua kwamba watu 518 waliuawa Tanzania katika machafuko ya baada ya uchaguzi Oktoba mwaka jana.
We will continue to stand in active solidarity with our fellow Africans being depressed in their own land across all borders, and for this we do not need anyone's permission.
Japo wanaeleza hofu ya ushirikiano wa marais Afrika Mashariki kukandamiza haki na demokrasia, msimamo wao uko thabiti.
As activists, we feel threatened because we know human rights have no boundaries, and Ruto is trying to get some notes from Mama Suluhu, who came to power through blood, and we will not allow that as Kenyans.
It is not Ruto nor Samia who is inventing mikwajos. Mikwajos have been there since this earth was created. During the independence struggle, our forefathers still underwent the said mikwajos.
Kauli za wanaharakati dhidi ya matamshi ya Rais Samia zikiashiria uhalisia wa mwenye kovu usidhani kapoa.
Ahoy, comrades, ahoy! Ahoy!
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.